Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Kupitia peji moja ambayo inazungumzia habari za wasanii kutokea pale 254 nchini Kenya, imeweza kuzungumzia kuhusiana na yaliyotokea kwenye show ya Tanasha Donna Oketch pale nchini Kenya 254. Sasa mimi niko hapa kukuhabarisha kitu ambacho kimeweza kutokea na nitakutafsiria na then tutaendelea mbele na kufahamu kipi ambacho kimeweza kumkuta Tanasha Donna Oketch kwenye show yake pale nchini Kenya. Sasa tunaona alikuwa katika mji wa Taveta na baadaye akaelekea Nairobi katika show ya pale Memphis, au sio? Sasa peji moja inayo kwa jina la BNN Kenya ikasema upcoming artist Tanasha Donna performing at a local bar, Kenyans are just not interested. Is it true kwamba msanii anayechipukia anayekuja kwa kasi Tanasha anafanya show katika bar ya kawaida, yani local bar? Unajua local bar ni kama zile bar zile za Uswahilini na Wakenya wala hawana interest kabisa. Kwa hiyo ni page tu imeweza kuandika hivyo. Kwa hiyo wamesema kwamba wale mashabiki waliokuwepo pale wala hawajashtuka kitu chochote. Sasa nikajaribu kuangalia historia kwa umakini zaidi. Mmoja akasema Tanasha and Jamal Gaddafi live on stage yesterday at Memphis. Funny how she didn't post it. Kwamba kwa nini hakuposti hiyo kitu, au sio? Tunaona bango lijieleza kueleza kwamba Sunday Chill Out Tanasha live, au sio? Na tukaona kaeka pale ofa na vitu kama hivyo. Sasa katika issue kama hii kutokea pale nchini Kenya inaashiria kabisa kwamba Tanasha ni kwamba katika show yake aliyoifanya pale 254 katika maeneo ya pale Nairobi katika wanasema eti ni local bar pale Memphis, kwamba watu hawakuwa na interest nayo. Ina depend, lakini ina depend. Sasa tunaona mmoja anasema everybody everybody. Mwingine jina upcoming unatumia vibaya sasa mkuu. Jina upcoming unatumia vibaya sana, au sio? Mwingine I wonder if he is being but ni huu ni chokozi. Edgar Juju ndio itakufaa, tukuroge tu. Mwingine kama huja make it bado ni upcoming kama KRG. Mwingine anasema kwamba it's everybody dance for me. Anasema huyu anafanana na Diana B, au sio? Mwingine anasema karibu wa perform unatako hudem sana. Kwamba sijui ni nini ambacho Edgar Obare ambacho amekuwa akitafuta kwa Tanasha. Amekuwa akimsema vibaya, akiandika habari tofauti ambazo ni negative. Mmoja akaandika body by design, music by Steve. Mwingine anasema kwamba at this rate it's just embarrassing. Now we are the one who don't want to be associated with her. Da, stali sana kwamba sisi ni watu ambao tunaogopa hata kuwa naye. Haya, mwingine anasema kwamba is she everybody? Mwingine anasema wa kidogo waimbe, yeye na Diana have a stiff competition, kwamba yeye na Diana wana ushindani fulani hivi, au sio? Mwingine anasema kwamba watu hurap trash, si hata Kenya, hata international. Cha maana ni is it paying you? Do you have fans who will give you views and streams? Diana alisha work on building her audience, so any project ataanza itamlipa. Hakuna nafasi. But again, negative criticism hukuwa na every artist. Hata the best rappers kuna watu bado husema they are trash. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kumsema mwenzako vibaya, lakini mwisho wa siku unaona kabisa kwamba mwisho wa siku ni kwamba mambo yanaweza kuwa ni tofauti kabisa, kwamba kuhusiana na Diana kwamba kila mtu amekuwa akisema vibaya kuhusiana na muziki wake, lakini sio yeye tu, hata wasanii wa mbele wamekuwa wakisema kwamba Watu wamekuwa wakirap trash. Na mwingine sema kwamba the nigga up close to the camera. Mwingine at everybody and no one is vibing to her songs. Kwamba kila mtu alikuwa na vibe, alikuwa hana vibe na ngoma zake. Mwingine usisahau hiyo story ya Caesars. Mwingine hata baada ya kununua haga bado hawezi dance jamani. Mwingine Edgar C, ungesema hata club, au sio? Mwingine walienda kuona mali za mili. Nah, say. Mwingine people standing there probably asking themselves, sasa huyu. Say watu wanaonekana kumchukua Tanasha. Why? Kwamba wanasema kwamba watu wanajiuliza kwamba sasa huyu naye. Yeah. Mwingine sema kwamba aki nobody even knows the song. They probably don't know her. Du, hatari sana. Mwingine sema the more I watch this video, the more I realize everybody is tired. Kwamba kila mtu amekuwa ni tired, amechoka. Mwingine too funny. How we keep celebrating when others lose. Remember, a madman's dance is funny when he is not your relative. Kwamba jamani, kwa nini tunasherehekea anguko la mtu mwingine? Kumbuka hata kichaa akicheza inachekesha, lakini kama sio ndugu yako. Kwamba unaweza ukafurahia kichaa akicheza, lakini akiwa ndugu yako unaweza, lakini asipokuwa akiwa ndugu yako huwezi kucheka. Someone akasema you are misusing that proverb bana. Ungesema who is celebrating? Everybody. Everybody. Mwingesema mbona hana trust me, I didn't want to laugh. Ni situation, yani ni just a situation that happened yesterday. Mwingine anasema this song is actually a vibe. Mwingine we na Diana the same WhatsApp. Mwingine afanye collab na Diana sasa. Huyu ni upcoming ama ni upspring. Mwingine jamani Tanasha achana na music. Mwingine anasema uzuri November inaisha kesho, hata asiwe na wasiwasi. Aya. Mwingine anasema kwamba watu wamesimama KCFT. Aya, mwingine anasema nimesikia ako na collab na Auntie D already, kwamba atakuwa na collab na Auntie Diana. So ndo kitu kama hicho imeweza kuhappen. Comment nyingi sana. Mwingine sema yani Kenyans hawajui ku pretend, kama kitu ni kibaya ni mbaya. Baby girl atafuta talent nyingine bana. Au sio? Yani kama kitu kibaya ni kibaya. Kenya hawajui ku pretend. Kama unazingua umezingua. Kwa hiyo wanasema wengi kwamba atafute talent nyingine. Je, wewe mpenzi mtazamaji wangu una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Drop comment yako. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.